Today we are here to talk about Leonbet. Just to give you a brief about Leonbet, you know, in some countries in Africa, people like to have bet after the main brand. So the brand was Leon. It was created in 2008 and it's based in Malta. It's covering already 20 countries in the world. And starting last year, 2023, the management decided to enter Africa. So after a thorough research, we have decided to enter Tanzania because you have a good way of doing business here. You have some infrastructures, internet is fast, the people are smart, and you already have like a good competition. When we talk about football, you also know that we have like two big clubs in the country, so there is a huge football fan base. So July last year, August last year, 2023, we have decided to enter Tanzania. We started the company in October 2023, and we have started operations in August this year, 2024. So now the company is, the brand is operating for the past 3 months. We are doing well. And just like to give you a brief about me, I've been in Africa for the past 13 years, live in 7 countries. I've been to Tanzania before. I also climbed Kilimanjaro 2 years ago. So it's a country I really know, and that was also a push for the start in Tanzania. So my colleague is going to talk about the launch today, what's happening. But we want to say to people that Leonbet has 16 years experience. And it's not just like a brand new company coming in Tanzania, like you have seen before. They have seen that Africa is nice, so they are coming. And then, of course, like after a year, they are closing. No, we are here to stay. We have the right management. We have the right people. We have the right structure, and we hope to perform like very soon. So we find Tanzania being a peaceful country, very hosting and interesting. So before doing expansions in the future, we are planning to stay like a couple of months, explore, observe, recruit more people, because that's also what we are doing. We are investing in the country. Our office is located at PSSSF Tower in Milimani, if you know the big blue tower, the highest tower in East Africa. So I'm also very proud to say that our offices are there. And we have already 29 employees working full time, and we're going to keep recruiting. So if you have some people who know who are looking for a job also, you can check the LinkedIn profile of the company, and we are recruiting some people. So that's what I have today to say. If you have any questions about the brand, about anything, you tell me.
I'm sure you have started the business of betting in Tanzania. Yeah. What special did Leonbet bring into Tanzania?
Well, we bring a lot of providers actually. So if you are a sports betting enthusiast, you can also bet like on the Zanzibar League. You can also bet on the Tanzanian Premier League, on the Tanzanian First Division, the Championship. So we are bringing more markets, better odds, more features than most of the competitors. Also, if you are a casino enthusiast, we have like thousands of providers who are providing the best games in the world. We are integrating more and more providers every day. And we're also going to launch very soon USSD. If you are familiar with USSD betting, some of our competitors do it. One of our main competitors starting a few years ago with USSD in the upper region. And we hope that by Q1 2025, so let's say by February, March, our USSD feature is going to be available. So we are, you know, gambling sometimes is termed as a complicated word, but what we are bringing is burudani. We are bringing entertainment to people. And with USSD, we're going to be able to target also the population that doesn't have internet. As you know, in Tanzania, 1/3 of the country has access to internet, which means that 2/3 doesn't have access to internet. How do we access those people countrywide? By launching USSD. So just bear with me like a couple of months, and we're going to have these new features that only a couple of competitors have. And I'm pretty sure it's going to be amazing.
I'm sure you understand that there is a issue of bring back to the community. Should we expect Leonbet to sponsor any team in Tanzania?
That's something I'm cooking. If you check and dig my background, I worked at the Rwanda Football Federation. I also work in Tanzania, but I won't mention the name for you today. I work also in Kenya, I work in Cameroon in football. I also have a master in management and law of sport with FIFA, on top of other degrees. So definitely I've talked to the management and I told them like it will be nice at some point that we sponsor a club or we own a club or we do something. But definitely, yes, we're going to give back to the community, what you call corporate social responsibility. So yes, but now Since we are starting, we are investing a lot. We are investing in human resources. We are investing in infrastructures. But at some point, yes, it will be nice for me personally to be back to football and for the company to either sponsor or just like manage directly a football club.
Thank you very much. Any question?
Kwa majina naitwa Richardson Sakala, ni mkurugenzi wa kampuni ya Africast ambayo ndio inasimamia masuala ya masoko ya Leonbet. Leo tunafanya soft launch, tunazindua chapa kubwa kwenye Kubashiri ambayo ni kampuni ya Leonbet. Kwa hiyo katika maandalizi tuko na Cheka Tu ambao wanafanya Cheka Tu Leonbet Edition ambao tutakuwa na karibia wachekeshaji zaidi ya 14. Lakini pia tutakuwa na msanii Maua Sama ambao atazindua EP yake kwa leo na atafanya live performance. Kwa hiyo tegemeeni show kubwa, tegemeeni mambo mazuri na mje kwa wingi.
Kutakuwa kuna kiingilio ama imesetwa vipi?
Kwa show ilivyo tulivyoandaa the event, of course kutakuwa kuna kiingilio, lakini kutakuwa kuna wageni waalikwa ambao watakuwa wamegawanyika sehemu mbili. Kutakuwa kuna VVIP ambao ni tuseme ni partners wetu as in wa Leonbet ambao tunafanya nao kazi kwa ukaribu, lakini pia kutakuwa kuna VIP ambao ni washindi ambao wamecheza mchezo wa kubashiri na Leonbet. Tumetoa zaidi ya tickets 120 kwa washindi, kwa hiyo na wenyewe watapata VIP experience. Kutakuwa na wageni wengine waalikwa ambao ni waigizaji wa filamu wa Bongo Movie ambao pia tunashirikiana nao kwa ukaribu, na wenyewe watakuwa wamealikwa. Lakini pia kutakuwa kuna VIP invitees wa kutoka Cheka Tu. Lakini pia ili tusiunyime umma nafasi pia ya kuja kuattend event kubwa, kuna tickets zitauzwa ambayo ni gharama nafuu. Kutakuwa kuna VIP tickets za shilingi 50,000 na nyingine regular zitakuwa ni shilingi 20,000, kwa sababu lengo ni wote tuje tupate burudani na tufurahi.
Kwa kucheka kutakuwa mara mbili, waliobashiri na kushinda, lakini pia stejini kutakuwa.
Yaani unacheka mara mbili. Na lengo zima la kufanya na Cheka Tu ni kutokana na asili ya Leonbet ilivyo, kwa sababu ndio betting company pekee ambayo inakupa guarantee. Mkeka wako ukiweka mara kwanza ukichanika unarudishiwa na unaweza ukabeti mpaka mara 4. Kwa hiyo ni kucheka tu, na ndio maana tumeamua kufanya kazi na Cheka Tu. Asanteni sana.
Napenda kumshukuru Mungu kwa siku hii ya leo ambayo tumepata uzima mwingine na kuingia kwenye majukumu yetu ya kila siku. Nipende kuwashukuru waandishi wa habari ambao mnafanya kazi na sisi bega kwa bega kuhakikisha kila jambo letu ambalo tunahitaji lifike katika jamii linafika kwa wakati na linafika kwa usahihi. Moja ya jambo ambalo ni kubwa sana Tanzania kwa sasa ni kwamba sanaa imekuwa sehemu ya kutoa ajira. Sanaa kutoa ajira haiwezi kutoa ajira peke yake ikiwa sanaa kama sanaa. Lazima ipate wadau wengine ambao wanaiwezesha hiyo sanaa kutoa ajira kwa ukubwa zaidi. Tunaposema kutoa ajira kwa ukubwa zaidi ni kwamba kutoka kwenye kupata shilingi 10 mtu apate shilingi 50 mpaka 100 na kuendelea. Na hilo linawezekana pale ambapo kunakuwa kuna makampuni makubwa kama Leonbet kushiriki au kuwa sehemu ya kutoa ajira kwa vijana wengi ambao wanatamani kupata ajira hizi. Kwa nini nimeanza na swala la kuongelea ajira? Kwa sababu vijana wote unaowaona kwenye mabango leo hapa ni vijana ambao wameamini comedy kama sehemu ya ajira yao, lakini pia Leonbet imeamini kazi yao kama sehemu ya ajira yao na kuongeza nguvu ili waweze kufikia vijana wengine wengi, lakini pia kuongeza wigo wa kutoa ajira kwa vijana wengine ambao bado walikuwa hawajafika kwenye hatua hii ambayo hawa waliopo na waliopata nafasi ya kufanya kazi na Leonbet. Cheka Tu ni chapa kubwa sana ukiisikia. Kwa hiyo inapokuwa imeshikilia jambo, haishiki jambo dogo, haishiki jambo la kizembe. Leonbet wamekuja wa kuungana na Cheka Tu kama chapa mbili ambazo zina lengo moja tu la kumfanya Mtanzania acheke tu. Unajua maisha yalivyo yenyewe ni kubashiri. Unapolala unabashiri kuamka kwa sababu huna uhakika 100%. Lakini sasa kuna mambo mengi sana yanatokea kwenye maisha yetu hatuya consider kama kubashiri, lakini kimsingi tunaishi katika ulimwengu huu hapo. Kwa hiyo tunawasihi vijana wote ambao wanatusikia na kutuona kwamba wanapoiona Leonbet wajue wamepata uhakika wa kufanya kile ambacho walikuwa wanatamani kukifanya kwenye ulimwengu wa kubashiri.
Na wanakifanya kwa uhakika zaidi kupitia Leonbet. Leo tunaenda kufanya kitu ambacho yawezekana kwenye ulimwengu au makampuni yote ya kubashiri hakijawahi kutokea. Kuona chapa kama ya Cheka Tu imekubali na imeruhusu kabisa kuwa na event moja dedicated kabisa kwa ajili ya betting company. Hii ni jambo kubwa sana. Leo tunaiita Leonbet Edition, na hii ndio edition pekee ambayo wanaokuja wanacheka mara mbili. Wanacheka kwa sababu wanapata fursa ya kubashiri wakiwa salama, alafu pia wanacheka tu kwa kupata fursa ya kuingia kwenye stage kubwa ambayo inatoa burudani kubwa sana ya comedy Tanzania na East Africa kwa ujumla. Kwa tuko hapa kwa jambo moja. Jambo moja kubwa ni kwamba Watanzania tuipokee Leonbet, lakini pia Watanzania waje kwa ajili ya kucheka tu na kuona ni nini Leonbet wametuandalia katika ulimwengu wa kubashiri. Unajua mtu akwambia hili ni simba, ogopa sana. Simba ndo mnyama pekee ambaye ni kwa size anaweza asilingane na wanyama wengine, lakini kwa spidi, uwezo, nguvu, mamlaka anawazidi wanyama wote unaowajua wewe, wawe wakubwa, wawe warefu, wawe wapana, wawe mbamba, wawe wanene, lakini ukiongelea simba unamuongelea mtu ambaye anaweza akatikisa wanyama wote msituni. Kwa hiyo Leonbet imekuja kutikisa wanyama wote waliopo msitu huu wa betting.
Kuna taarifa kwamba Leon kwa vuta huku ni zaidi ya bilioni.
Well, cha kujua, cha msingi cha kujua ni kwamba kiuhalisia ukiona chapa kama ya Leonardo, I mean Ndalo, ukiona TX Dula, ukimuona mtumishi Obama, ukamuona niseme ni Chad Talent. Yani ukiona hizi chapa alafu ukaiona Cheka Tu. Yani naomba nikukumbushe tu kitu kimoja. Ukiona Cheka Tu umeiona tasnia ya comedy Tanzania. Yani ukiona tu Cheka Tu sehemu, ujue umeona tasnia ya comedy Tanzania. Sasa huwezi kuipata tasnia ya comedy kizembe, lazima utakuwa umespend. Kwa Leonbet wanahitaji makofi mengi sana, wanahitaji pongezi kubwa sana kwa kuspend, lakini pia kufungua njia na kuwaonesha watu kwamba huku kuna fursa. Huku ndiko vijana ambako tunaona wanajituma na wanahitaji kushikwa mkono na kusaidiwa na kuongezewa nguvu ambayo tayari wameshaionyesha wanayo. Ukiangalia Leonbet alivyokuja, kimsingi mimi ndio maana nasema wamekuja kuongeza nguvu katika ulimwengu wa kutoa ajira kwa vijana ambao wanapambana kwenye ajira hii ya comedy Tanzania. Kwa hawajaja kizembe. Hawajaja kizembe kwa sababu hata setup ya event yenyewe unaiona ndugu yangu. Wewe hamna mtu wewe niambie comedy ipi, stand up comedy ipi umewahi kuhudhuria ina setup ya namna hii? Ujue Leonbet ametia mguu hapa. Sasa amekuja kizembe mtu kama huyo. Kwa it has been spent some money to make sure we accommodate these comedians, to make sure we actually we meet the value ambayo wanayo hao comedians ambao tunawasema. We meet the value ambayo platform inayo, we meet the value ambayo Leonbet inayo.